Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo ya kama Sabasaba keki utengeneza kama Sabasaba ya keki tani 3, manake kama 3000 kg. Hii pamoja na Sabasaba, TanTrade and Laziz pamoja we making this cake. So this is just for celebration, just for the Sabasaba we cutting this cake Sabasaba, and kila mtu anapata free of cost, free of cost. We cut na Sabasaba, then we cut, then giving kama kila mtu anapata pisi moja moja zawadi. Sasa serikali doing a lot of work in this Tanzania country, our country. So we want to show them all our people, everyone see in the newspaper, TV channel, SGR trend, Tanzanite Bridge, but this is just unique idea. No one making like the cake ya June, kila project. Like this is just a sample. Of course, there is a lot of project done, but this is just a sample, big, big project. For example, the SGR train, airports, TPA, Tanzanite Bridge, Morocco Square, Ikulu. So that's why just for the celebration for Sabasaba, that's why we're making like this cake. And this cake making kama hygienic, kila kitu ipo safi safi kabisa, there is no issue. Yako ipo branch tano ipo Dar es Salaam, main branch ipo Muhimbili na ipo Kariakoo, ipo misikiti ya Mama. Hii lazima kama this cake is kama siku 12 haina shida. Ipo kila kitu research, kila kitu tayari hapa, hygienic ipo safi kabisa, haina shida kama siku 12. Ndani ipo AC, everything is ipo clear. No one touching this cake, but Sabasaba cut a cake. The Sabasaba we announce if some we making everyone number, if we remove one paper, anyone come name, so milioni moja laki tano, we giving just a zawadi for the guy. Because this country give us everything. So we coming that time is nothing, but we come here, we do business here. For business, kama business hapa Tanzania ina shida, kila kitu kama wewe unapata business, wewe unataka business, kama wewe straight kila kitu Tanzania kwa biashara uzuri sana, haina shida, serikali support sana. So we also thinking this country Tanzania kila kitu nipe for this us. So we something do for our country. This is just for the as a nation, not only just for our bakery. So this celebration Sabasaba, we making the cutting cake, so every people get this cake. So this is just a theme, and Sarkari doing like a lot of work. So this is we just an idea, show people how is work going to in our country.
Ni historia kwangu, nimetembelea katika maonyesho ya Sabasaba ya 49, lakini kitu kilichoni surprise baada ya kuja kwenye jengo hili la Laziz Bakery, historia imeandikwa toka maonyesho haya yaanze, ndio tunapata keki kubwa Afrika Mashariki, lakini keki yenye kuonyesha uzalendo, uzawa wa baadhi ya miundombinu ambayo uwekezaji umefanywa na serikali ya awamu ya sita, tumekuja kuonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo mimi ukinipa taswira ya keki kutoka Laziz Bakery, kwanza nitasema keki ya kizalendo, lakini ya pili wamekuja na ubunifu wa kipekee. Hiki ni chakula. Chakula kinataka nini? Usafi. Ukiingia kwenye hili jengo unaona usafi ulivyokuwa mkubwa. Ukiingia kwenye hili jengo unaona security ya kilichopo hapa, kwa sababu ni chakula kimekuwa kikilindwa kwa uweledi wa hali ya juu. Hata wenyewe wafanyakazi wa hapa unaona kwenye mikono yao wamevaa gloves. Maana yake wanaonyesha chakula hiki kipo salama. Na kama chakula kiko salama, maana yake hawa Laziz Bakery naweza nikasema ndo kampuni namba moja ya utengenezaji na uzalishaji wa mikate, vireja na makeki, ambao kwenye maisha sasa hivi tunajua mtu atakapochezea chakula akaweka chochote, maana yake amechezea na maisha yako. Kwa Laziz Bakery kwanza wameonyesha ushuhuda kuwa wao ni namba moja katika security, lakini la pili nililolipenda kutoka kwao, wamekuja kuonyesha utofauti. Hivi vitu kwa sisi tunaosafiri tunaenda kwenye nchi nyingi, tunakuwa tunaona Uturuki, Marekani, India, umeona wenzetu ambao tunaona wameendelea ndio wanaweza kaja na keki kubwa kama hii. Kwa sisi huku ilikuwa nadra. Kwanza mtu kumwambia anatengeneza keki kubwa ambayo itabeba baadhi ya miundombinu, naweza nikasema wewe una akili, utawezaje? Lakini leo imewezekana. Laziz Bakery, wewe ulitegemea kuwa State House ya Chamwino ni keki? Ulitegemea kama SGR itakuja kwa mfumo wa keki? Ulitegemea kama jengo la airport jipya itakuja kwenye mfumo wa keki? Haijawahi kutokea. Nikupongeze mkurugenzi, what you are doing is very nice job. Ulichokifanya unaonyesha wewe ni mzalendo wa kweli, na hivi ndio tunataka ubunifu. Sabasaba it's all about creativity. Sio unakuja katika maonyesho ya Sabasaba unakuja tuna bidhaa zako, tunaenda taka Kariakoo tunazipata. Tunataka extra thinking capacity. Huu ndio ubunifu tunaotaka, mtu atavutiwa kuja Sabasaba. Hapa leo stories zitakuwepo, ukiingia Sabasaba kuna keki kubwa hujawahi kutokea.
Mwingine anasema ukiingia Sabasaba kuna ndege ya ATCL ipo juu kule, lakini ni keki mwanzo mwisho. Imagine mtu atavutiwa, atavutiwa, atavutiwa. Sasa mheshimiwa hapa kaniuma meno, kaniambia siku ya tarehe 7 tunakwenda kutoa pesa kwa Watanzania watakaokuja hapa, lakini tutakapouliza vitu watakapovijibu tunatoa pesa. Ni zaidi ya shilingi milioni 1 tunakwenda kutoa kwa Watanzania. Kwa maamuzi ni ya kwao watu kutembelea banda hili la Lazizi Bakery. Ukitembea hapa sio tu unakuja kujifunza na kuona ubunifu, lakini unakuja kuondoka na maokoto. Na hii hapa naomba nitoe angalizo kwa watu wanaotengeneza keki mtaani, waje kujifunza hapa. Mtu unaambiwa keki ina ladha ya strawberry, lakini ukila unaona ladha ya parachichi. Unajiuliza hii strawberry iko wapi? Kuna mtu unajiuliza, unashangaa hii keki kweli ni strawberry anavyoniambia? Unakula ladha ya parachichi. Unasema wewe keki ulijifunzia wapi? Kwa hiyo lazima tuwe matofauti. Ukitaka kujifunza njoo hapa, lakini kwa mtu kama una shughuli ya harusi, kama una kitchen party, una nini unataka keki, basi waone Lazizi Bakery.
Arusi,
Harusi, nimesema harusi, kitchen party, kipa imara, birthday event au celebration yoyote ambayo ipo kwenye taasisi yako au mwenyewe nyumbani, njoo hapa Lazizi Bakery tuweze kukupa keki ambayo itakidhi vigezo na masharti ya familia yako. Wewe mwenyewe utaenjoy. Nachukua nafasi tena nikupongeze. Na kupongeza, sikupongeze kwa yeye kuja tu Sabasaba kwenye maonyesho, na kupongeza kuyawekea heshima maonyesho ya Sabasaba ya 49 toka yameanzishwa. Ndio mara ya kwanza tunapata keki yenye mapana 6 kwa 6, 20 kwa 20. How long from here to there?
30 feet.
30 feet.
Yeah, fiti 30 ipo ndefu, fiti 12.
Yani fiti 12. Utapata wapi?
Na keki tani 3, 3000 kg.
Keki ni tani 3. Maana yake unaweza kuchukua fuso ndogo ikabeba keki hii. Historia imeandikwa tani 3.
Sponge using 475 sponge. 75 sponge we use.
475 sponge. Imagine, imagine. Sasa in Africa ambao tumekuwa number 1.
Biggest cake in Africa. Yes. Number 1 in Africa.
Historia tumeandikwa. Jamani, narudia tena.
Last year the record is the one is the Kenyan girls. She is doing before 2023. That is 25 feet. But we are, yes, we are 30.
25 feet. This 30.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.